Mfupi, naomba president wa kwaya apite hapa mbele.
Mwenyekiti wa kwaya.
Makofi kwake. Mwalimu Ayeba, pita mbele kidogo, samahani, haraka haraka. Mwalimu Ayeba, mwenyekiti wa Good News.
Mwenyekiti wa kwaya. Go faster kidogo, Haraka haraka baba.
Haraka haraka. Sawa, hii ni grupu ya vijana wenye maono. Huwa tunatoa zawadi kwa wale vijana ambao wanafanya vizuri.
Unaona?
Kwa wale ambao wanafanya vizuri, tuseme kwaya, kama ni mpigaji.
Unaona?
Kwa hiyo bado ndio tumeanza.
Unaona?
Ilitakiwa tuanze mwaka jana, tuanze kutoa zawadi, lakini ilishindikana.
Unaona?
Na kwa 2020 nani 2020 tumechagua kwaya ambayo ilionekana imefanya bora, Tumaini Kwaya.
Piga makofi sana.
Mwenyekiti wa Good News mkabidhi president wa
Piga makofi, piga makofi. Hongera sana mwenyekiti, umefanya kitu chako vizuri. Ya, kazi nzuri kabisa.
Asante sana.
Asante. Asante sana, asante sana, asante sana. Unaona? Ndio tunaimba kwaya, tunaimba kwaya, unaona sasa uzuri. Wanapata zawadi.
Basi wengine tutaonana baadaye.
Asante.
Naomba sisi hatuchagui kwa kubahatisha.
Wanachagua.
Kuna grupu tunafanya, tunajua mpigaji fulani amefanya kazi fulani, mpigaji fulani amefanya hiki, hatufanyi kwa kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatufanyi kwa upendeleo. Na aliyebainika, aliyeonekana mpigaji bora chipukizi ndani ya kambi ya Nyarugusu, Justin Solo.
United Methodist Church in Tanzania, sekta ya Nyarugusu C, paruase ya B3. Risala ya uzinduzi wa albumu ya Tumaini Gospel UMC Parish ya tatu. Moja, shukrani. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu mheshimiwa wadhamini, ndugu waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa waalikwa wote, mabibi na mabwana katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunachukua fursa hii kumshukuru Mungu Baba yetu kwa kutulinda salama siku ya leo hii ili tuwaonyeshe waziwazi kazi nzuri tuliyoiandalia muda wa mwaka. Tunawashukuru wadhamini wetu wote, ndugu Munga Amnobe JR pamoja na mama Godelive Mlonge na wapendwa wengine wote kwa udhamini. Kwa udhamini wenu uliowezesha Tumaini Kwaya kufanyikisha albumu yetu ya pili. Leo imeletwa kwenu iwe chombo sahihi cha kusonga mbele katika huduma ya Mungu. Tunawashukuru wageni rasmi wetu wote waliokubali mwaliko wetu. Mumeacha shughuli zenu za msingi, mumekuja tuungane pamoja ili muone na kusapoti kazi za watoto wenu. Tunatoa shukrani zetu kwa wachungaji wetu, wazazi wenu waliotuunga mkono kihali na mali. Tunawashukuru sana baba mchungaji mwangalizi na baraza lote la kanisa la 30e Kadafe stasio ya kwanza G1H1 kwa kutukubalia na kutupa nafasi kwa mara ya pili ndani ya jengo la kanisa kama ukumbi wa kufanya uzinduzi. Tunatoa shukrani za dhati kwa kundi la maandalizi Good News kuweza kuboresha vizuri sana tamasha hii nzuri la leo. Tunawashukuru waalikwa wote waliofika ukumbini leo kushuhudia mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki. Tunaenda mbili, maandalizi ya albumu. Waheshimiwa wageni rasmi, mabibi na mabwana, albumu hii imeandaliwa na kundi la waimbaji wa Tumaini Kwaya wa kanisa la EMC B3. Ni albumu ya pili kwa historia ya Tumaini Kwaya ambayo imezaminiwa na ndugu Munga Amnobe JR pamoja na mama Godelive Mlonge na wapendwa wengine huko Marekani, na pia kwa kufanya kazi ngumu za vibarua kwa kutoa michango mbalimbali kwa kanisa na wazazi bila kujali ugumu wa maisha kambini. Tulifikia gharama kubwa ya pesa taslimu shilingi za Kitanzania milioni 12. Hii ndiyo changamoto kubwa tunayo kwa siku ya leo. Tatu, changamoto au matatizo. Waheshimiwa wageni rasmi, waalikwa wetu wote, kwa kufika hadi leo tumepitia changamoto nyingi na matatizo makubwa sana ya kukatisha tamaa na kuvunja moyo, ukosefu wa pesa itokanayo na hali ngumu ya kimaisha kambini Nyarugusu, kufungwa kama mbuzi kwa tatizo la kutoruhusiwa kutoka nje ya Usafiri wa kufikia producer mahali anapofanyia kazi. Njaa, misukosuko mingi. 4. Waheshimiwa wageni rasmi, wadhamini wetu, waalikwa mbalimbali, Tumaini Kwaya imefanikiwa kwa mara ya pili kurekodi albumu ya audio na video yenye kubeba jina na Ngela Chibele, yaani njia mbili. Albumu hii ina nyimbo 8 nzuri za Injili na vibwagizo vinono vinono sana. Leo Jumapili tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka wa 2021 inazinduliwa rasmi na ndugu mheshimiwa mgeni rasmi. Ine. Matarajio yetu ni kuandaa albumu ya 3 na kuboresha mazingira mazuri ya kanisa. 5. Ombi. Waheshimiwa wageni rasmi, waalikwa mbalimbali, kulingana na mzigo mzito tulionao wa deni kubwa tajwa hapo juu na kuona jinsi matarajio yetu yaliyo, tunawaomba kwa mgeni wetu rasmi atusaidie kutatua tatizo hili kubwa sana kwa ukarimu wako na jinsi unavyo wajali wapendwa na watoto wako ili tufike malengo yetu kwako. Tuna matumaini makubwa kwamba ombi letu litapata kibali na jibu nzuri machoni pako. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa kwaya Tumaini EMC Petro. Imefanyika Panyarugusu tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka wa 2021. Kwa niaba ya EMC Petro Tumaini Kwaya, mwenyekiti Yona Wangela na mchungaji Revera Yona Msonga mchungaji, na Mungu awabariki.
Asante, piga makofi sana, piga makofi sana. Asante sana mzee wangu. Asante. Bado sijasikia makofi, bado sijasikia makofi. Piga makofi sana kwa ajili yake. Asante, asante, asante. Asante sana, asante sana. Asante sana DJ, asante sana. Yeye anabeba mzigo. Asante sana. Asante sana dada zangu.
Ashajipakusa. Kuna mkasi umeandaliwa na wadada wazuri sana, dada Josephine. Kuna mkasi pale, mgeni rasmi atachukua mkasi, atakata riba ambayo tunaiona mbele. Kisha kukata riba ataenda kuzindua rasmi kazi yetu hii ambayo iko mbele yetu. Asante sana, niombe sasa wadada zangu wao wazuri ambao wako karibu yangu wasogee huku kidogo, msogee huku, msogee tena, msogee tena, msogee tena, ili dada yangu ambaye yuko na maji amwandalie mgeni rasmi. Niombe tu muwe makini sana kwa kuona kitakachopitika hapa mbele, maana tumeshasoma risala, mgeni rasmi ameshasoma risala, watu wamesoma, amesikia mgeni rasmi wetu. Sasa muda mzuri huu ananyooshwa mikono na wadada wazuri, kisha anachukua mkasi, anakata riba, anazindua rasmi kazi yetu, na mambo mengine anaendesha yeye mgeni rasmi. Asante sana dada zangu, asante sana. Naona mambo si mabaya sana. Mgeni dada huyo amekuja na maji, anataka naushe mgeni rasmi mikono. Piga makofi sana, piga makofi sana. Dada amepita shule, dada amepita shule. Asante, sijapata kuona kabisa, ni hatari. Asante dada, amesimame, anachukua kisha mapakusa mikono. Piga makofi sana kwa ajili ya mgeni rasmi wetu. Anapakusa mikono, mgeni rasmi anapakusa mikono, kisha hapo atachukua mkasi. Kuna mkasi umeandaliwa hapo, ataenda kuzindua kazi yetu. Asante. Mgeni rasmi nafikiri ameshaosha mikono, amepakusa, amechukua mkasi. Piga makofi sana, vigelegele kwa ajili ya mgeni rasmi wetu. Asante, naona anachukua mkasi. Ni hatari, mkasi tu vilikuwa hela nyingi sana kutoka kwa shule kutoka kwa mgeni Nyarugusu. Asante. Tumeona mgeni rasmi tayari na mkasi. Tunaomba sasa baba mgeni rasmi wetu ugeukie kazi ambayo iko mbele yetu hii. Naomba dada wazuri msogeze mgeni rasmi sasa mpaka kwenye eneo la tukio. Wadada zetu na Janeti, naomba msogelee mgeni rasmi, mkaribishe. Naomba mkaribishe mgeni rasmi wetu. Mkaribishe, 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 mkaribishe mgeni rasmi wetu. Karibu mgeni rasmi wetu ndiye anatukatia riba. Asante vigelegele. Moja, mbili. Mgeni rasmi. Asante. Asante, niombe pelekee maike. Asante sana, karibu mgeni rasmi wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nikaribishe mchungaji mmoja akaribie mahali hapa.
Asante, anakaribisha mchungaji mmoja. Mchungaji ni wengi hapa, mgeni rasmi wetu. Asante baba mchungaji, piga makofi kwa ajili ya mchungaji wetu. Piga makofi, piga makofi sana. Hata kununa, hata kununa. Ni kazi ya Bwana. Asante.
Alafu naomba tushirikiane kwa pamoja.
Asante sana. Ameona mwenyekiti wa wachungaji washirikiane kwa pamoja mkata riba hii.
Asante.
Asante.
Tunakata kwa mamlaka tuliyopewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Piga makofi sana, piga makofi sana. Asante, asante, asante. Asante. Asante sana DJ, asante sana DJ, asante. Asante. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeenda na utaratibu wa kukata utepe.
Asante.
Kinachofuatia ni kuweza kuangalia ndani ya boksi kuna kitu gani ili tuweze kuzindua albamu.
Asante sana. Kweli.
Siko peke yangu, niko pamoja na makomando wengine wa Yesu.
Ndio. Asante.
Nitaomba wahudumu ambao wanahusika waweze kuwainua ili waweze kuletwa hapa ili tuweze kukata hiyo boksi kwa pamoja.
Wadada wazuri. Asante.
Naomba kwanza
Niombe dada zetu au karibishe wageni wengine wale ambao wamebaki chini, naomba muwainue muwalete mbele. Niombe tu watakaposimama tupige makofi sana kwa ajili yao. Naomba tu tupige makofi sana kwa ajili yao. Karibu dada zetu. Piga makofi sana, piga makofi sana, shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia sana. Asante, asante. Inapendeza, ipendezi. Na bado leo ni siku ya Amen.
Waheshimiwa wageni rasmi, kilichopo mbele yetu ni boksi ambayo ndani yake mnabeba siri ya kazi ambayo tumefuatia. Hivyo naomba tuweke kasaiko hapa ili tuweze kufungua tuone ndani mna nini. Naomba tusogee kabisa, tufanye kamduara kidogo, tushirikiane katika mkasi huu ili tuweze kukata kwa pamoja.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi sana. Piga vigelegele sana, piga vigelegele sana, makofi sana kwa ajili yao. Shangilia, shangilia, shangilia. Ni hatari, ni hatari. Asante sana. Asante sana.
Wakati tunaendelea kukata, basi niombe kila mmoja aendelee kutafakari kwa nini ameweza kualikwa kuwa mahali hapa.
Asante.
Amealikwa kwa shughuli gani, na aweze kuzitafakari njia za Mungu ili aweze kujua la kufanya katika huduma hii.
Asante. Asante sana. Piga makofi sana, piga makofi sana kwa ajili yao. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya boksi hili nimekuta kuna boksi mbili ambazo zote zilikuwa zimepangwa vizuri sana.
Asante.
Na boksi ya chini kabisa mna kitu ambacho kinaitwa kazi ambayo imeweka katika flash ya GB 16.
Asante.
Kabla sijaendelea kutamka chochote kuhusiana na kazi hii, kwanza kabisa niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa kibali hichi kizuri cha kuweza kufika mahali hapa, maana tuko hapa ni kwa sababu ya Mungu. Vile vile niweze kushukuru kanisa ambalo limekwenda kuandaa tamasha ya uzinduzi pamoja na kundi nzima kwa kuweza kutupa mwaliko huu. Lakini pia hatutochoka kushukuru kamati ya maandalizi katika kila jambo tunaloliona limependeza, ni kwa sababu ya ubora na uzuri na kazi walizozifanya. Mungu azidi kuwabariki sana.
Amen. Amen sana, amen.
Pamoja na hilo binafsi, nishukuru sana kanisa hili pia kwa sababu nakumbuka tarehe 4 mwezi wa 10 kulifanyika pia na uzinduzi mzuri sana wa albamu ya kwanza iliyobeba jina Ukombozi wa Mwanadamu. Katika uzinduzi ule nilikuwepo kama MC wa sherehe na mafanikio tuliyaona tukayagusa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa wakati huu tena tumekuja katika albamu ya pili inayoitwa Ngyela Cibele katika lugha ya wale wanaopatikana katika udongo wa Fizi, wanasema Ngyela Cibele kwa maana halisi kwamba njia mbili. Leo ambayo tena tumepata hizo fursa na kibali cha kuweza kushiriki matukio haya ya uzinduzi. Na katika risala hii kumesema mambo mengi muhimu, lakini pia kwa haraka kuna jambo ambalo limenivutia sana kwamba nimelichukua kama lengo mambo mawili. Moja ni kwa sababu kazi hii inafanywa kama chombo cha kusonga mbele kwa ajili ya kutangaza Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nyimbo zinazopatikana ndani ya flash hizi ni chombo cha kutangaza Injili. Nimebarikiwa sana. Lakini pia katika risala hii kuna gharama ambazo zimeorodheshwa mpaka kufanikisha shughuli hii. Wametaja taslimu milioni 12 pesa halali za Tanzania. Ni kazi kubwa, wakaomba mimi mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na bodi langu tuweze kuchangia. Lakini pia si kwetu sisi kama wageni rasmi, lakini pia ni kwako na wewe kama mwalikwa, mtu mwingine mwalikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tu basi niombe sana kusema kwamba kulingana maandiko matakatifu, ukisoma ile Wakorintho ile sura ya 9 verse ya 7a inasema ni askari gani aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma Rumi wanasema kwamba Wataendaje?